Ibara ya 8 inasema mamlaka yote yanatoka kwa wananchi, lakini ile ni nadharia tu, uhalisia ni kinyume chake. Ya pili, mlango wa pili tulionao ni uchaguzi. Kwa hiyo kama hatujawa na chaguzi ambazo ni huru na haki, ambazo zinafanya tunakuwa na kura zetu zinakuwa na thamani ya kuchagua viongozi tunawataka, maana yake ni kwamba wananchi wa Tanzania completely hatutakuwa na mamlaka yoyote juu ya viongozi wetu wa serikali. Na nafikiri ndio maana ukiangalia hapa katikati kumekuwa na shida ya viongozi kutoheshimu wananchi, kwa sababu hamna cha kuwafanya. Wakati uchaguzi ambao ndio wakati muhimu wa sisi kuamua, hatuna uwezo huo, kwa sababu vyombo ambavyo vinasimamia ni vyombo ambavyo havitupi nafasi ya kuchagua viongozi ambao tunataka. Kwa hiyo ndio maana tukasema jamani, twende mahakamani. Sio kwamba tuna muda mwingi wa kuchezea. Inawezekana hata huo muda ambao tunaenda mahakamani tunashinda kila siku, tungefanya kwenye mambo mengine, hata tungekaa tu na familia zetu, lakini tunaamua kutoka hadharani na kwenda mahakamani. Tunatumia resources zetu, tunatumia muda wetu, ni kwa sababu tunaamini tunaweza tukawasaidia wananchi wenzetu kwenye jambo hili. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi wa habari tunaomba muungane na sisi. Sio kwamba tumepewa hela. Unajua kuna watu wengine wanaweza kawa na, of course kuna watu wengine wanaweza, bwana, hizo kesi mnazofungua hivi mnapewaga shilingi ngapi? Ukweli ni kwamba hatupewage hela yote.
Sijawahi hata nauli yangu,
Tunaenda mahakamani kwa sababu ya uzalendo. Kwa sababu ukisema ni nyamaze, mwingine atafanya, hamna anayefanya. Lakini kama wananchi wote tukiamua kwamba kila mmoja ana play part yake, tutatengeneza mfumo mzuri wa uongozi ambapo viongozi wakiingia madarakani watakuwa wanahudumu kwa hofu ya kuondolewa. Na kiongozi akishafikia hatua anahudumu kwa hofu ya kuondolewa madarakani kwenye uchaguzi, maana yake ni kwamba faida inarudi kwa wananchi. Watawajibika, wataisaidia nchi, na sio kama sasa hivi ambavyo tunaona kumekuwa na shida. Sasa kwa ufupi sana, hasa kwenye eneo la kisheria la kawaida, utaratibu wa kesi hizi, huwezi kwenda mahakamani moja kwa moja bila kwanza kuomba ruhusa mahakamani. Na nafikiri lengo la kufanya hivyo ni kupunguza mlundikano wa kesi. Kuna kesi zingine mtu anataka kwenda kufungua kwenye substance au kwenye sababu za msingi, yani hoja hana. Kwa mwisho wa siku kunakuwa na mlundikano wa kesi. Kumbe angeomba mahakamani kwamba bwana, mimi nataka kufungua kesi. Mahakama inamuuliza unataka kufungua kesi, kesi gani? Anasema nataka kufungua kesi hii. Alafu anapewa ruhusa kama kuna substance ya hiyo kesi. Kwa hiyo katika haya mashauri mengine haya ya mapitio ya kimahakama au judicial review, moja condition, lazima uombe leave of the court. Lazima uombe ruhusa ya mahakama. Na ukishaomba ruhusa, wale ambao unawashtaki kwa mfano serikalini, wakileta hoja zao zikaonekana hazina mashiko, wakileta mapingamizi yakaonekana hayana mashiko, mahakama ikasema wewe una sababu ya msingi. Kwa hiyo ndo tunaingia kufungua kesi sasa ya zuio, kuomba mazuio ambayo kwa sheria naita prerogative orders. Tunaomba order za mahakama kuwazuia, kwa mfano hawa watu wa TAMISEMI ambao hawana sifa hata moja ya kusimamia uchaguzi, lakini wamekomaa, wanataka wasimamie uchaguzi wa serikali za mitaa.
kwa sababu hilo ni jambo la wananchi, sio jambo sisi raia watatu tumefungua tu kwa sababu kitaratibu za kimahakama, kitaratibu za kisheria hawezi kufungua wananchi wote wakafungua shauri. Sisi tunawakilisha hao wananchi wote wa Tanzania katika hilo shauri. Kwa hiyo lakini ni shauri la Watanzania wote na ni kitu ambacho kinagusa Watanzania wote, kwa sababu uchaguzi ndio unachagua viongozi, na kupitia hiyo uchaguzi, yani kupitia sanduku huru la kura, ndipo unapoweza kupata kiongozi bora. Na katika taratibu za wale ambao mmesoma mambo ya development studies, masuala ya maendeleo, kiongozi bora au uongozi bora Ndio rasilimali ya kwanza kabisa au rasilimali namba moja kabisa ya kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo kama na hilo swala la kutafuta hiyo rasilimali namba moja ni swala, ni jukumu la wananchi. Yaani ni shughuli ya wananchi, ni wajibu wa wananchi. Sasa kama wananchi hawajasimama na kuhakikisha kwamba chombo kinachohusika kusimamia hiyo shughuli ifanyike kwa uadilifu sio sahihi, maana yake ni nini? Kama tukipata viongozi wasio bora, kwamba kumekuwa na chombo ambacho hakikustahili na kikafanya ule ikasimamia ile shughuli, tukapata viongozi ambao sio bora, hatuwezi kulaumu kama sisi wananchi hatukusimama sasa na kuonyesha kwamba hicho kitu hakifanyiki kwa usahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana, ni muhimu sana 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 kwetu sisi wa Tanzania na raia wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafuatilia hiyo kesi, tunalifuatilia hilo shauri kwa sababu linahusu hatima yetu sisi wananchi. Na ni muhimu zaidi kwa vyombo vya habari kusimamia hilo jambo, kwa sababu wajibu wa mwandishi wa habari yoyote na wajibu wa chombo chochote cha habari ni kuhakikisha kwamba kinawajibika kutaarifu na kuelimisha wananchi ili waweze kufanya wajibu wao na kudai haki zao kikamilifu. Hiyo ndo wajibu mkubwa kabisa kwa mwandishi wa habari yoyote na chombo cha habari chochote. Na hili swala ambalo liko mahakamani, ambalo linasubiri huo uamuzi kwamba kesi ifunguliwe au la, linatolewa uamuzi hiyo Jumatatu. Kwa hiyo sisi sasa tangu hilo shauri lilipoanza kutajwa kwa mara ya kwanza ile tarehe 22 mwezi wa 8, sisi wa raia watatu na wengine ambao waandishi wa habari labda mtakuwa na nyinyi mnafuatilia coverage ya media, yaani vyombo vya habari kujishughulisha na jambo hili, tumeona ukule mahakamani, tumeshuhudia kwamba ni kama vyombo vya habari havipo Tanzania. Nasikitika mimi mwenyewe ni mwandishi wa habari, kinauma sana, kwa sababu kama chombo cha habari ambacho kinapaswa kuwa kiongozi wa wananchi, kiongozi wa taifa, kusaidia viongozi watimize wajibu wao, hawapo kwenye jambo muhimu linalohusu uzalishaji wa rasilimali namba moja ya maendeleo ya taifa. Hili ni jambo gumu kidogo. Ndio sababu sisi tumeona leo tukikutana na nyinyi, tukielezana vizuri, tunaweza tukawa tumechangia kidogo katika kujenga uelewa wa waandishi wa habari, katika pia kuhamasisha waandishi wa habari waweze kutambua kwamba wanalo wajibu hapa wa kuhakikisha kwamba wanasimama kwa niaba ya wananchi katika kufahamisha wananchi, kwa sababu wananchi wote hawezi kutoka kila mahali kwenye kona za Tanzania wakaja Mahakama Kuu kusikiliza. Lakini mwandishi wa habari wa kila chombo cha habari akiwa pale mahakamani kutwa nzima anasikiliza, akapata ule uelewa, akaripoti kwa uhalisia alichokisikia, wananchi atakuwa amepelekea wananchi kitu ambacho kiko sahihi.
Jambo jingine ambalo nataka nilisisitize, imeshazungumzwa, mimi nasisitiza tu, kwa nini tumefanya maombi, msingi wa maombi haya ni nini? Na kwa nini vyombo vya habari ni muhimu katika msingi huu wa maombi haya, na kwa maana ya ndani na nje ya mahakama. Jambo la kwanza ambalo napenda tulielewe kwa pamoja, yaani mtu usikate tamaa unapofanya. Hii ndio inatupa sisi nguvu hapa. Tunapata nguvu kuja hapa kwenda mahakamani, wakati mwingine unaweza ukashinda hata njaa, kuko pale mpaka jioni unasikiliza. As long as jaji hajatoka kwenda kula, basi naona unaendelea kuwa pale mpaka jioni. Unakuta pengine hata chakula hoteli kimeisha, unachukua njia tena kule nyumbani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni msingi unatufanya tuendelee kukomaa, jambo la kwanza ambalo ni na nyinyi na nyinyi vile kila Mtanzania ni kwamba jambo la kwanza ni ukuu wa raia. Nimezungumzwa hapa, amezungumza Bobo, amezungumza dada Nyerere hapa, ukuu wa raia, yani supremacy of the citizens. Hii miaka ya nyuma nyinyi naona wengi hapa mlikuwa mjazaliwa. Mwalimu Nyerere alichukua hii akapeleka Chama cha Mapinduzi, akaita party supremacy, ukuu wa chama. Yani ukuu wa chama maana yake chama kilikuwa juu ya raia wakati ule.
Kwa sababu chama ilikuwa ni mass party, yani kila mtu anatakiwa awe nini? Awe sehemu ya raia, awe sehemu ya chama. Sasa hiyo baada ya mambo kubadilika, tukarudi kwenye uhalisia. Uhalisia ni kwamba raia ndio supreme. Yaani mambo yote tunayofanya hapa, nyinyi waandishi wa habari, serikali inayokifanya, wawekezaji wote, mipango ya biashara, mipango ya uchumi, mambo makampuni ya madawa, wote wanayofanya ni kwa sababu wanataka kuhudumia raia. Kwa raia ndio mkuu wa kila kitu. Kwa hiyo ukuu wa raia, wakati mnafanya shughuli hizi, ndio nakutuma na wewe kwamba mimi ngoja nihakikishe kwamba raia hao ambao ni wakuu katika jamii yoyote Tanzania na nchi yote nyingine, mipango yote inayofanywa, si wawekezaji wamekuja, si vitu gani vimefanyika, si nini na nini, shughuli zimeanzishwa, si programu mpya zimeanzishwa, si sera ni kwa sababu wanataka kuhudumia raia. Si nchi fulani imeendelea, nyingine haijaendelea, ni kwa sababu raia ndio mkuu, ukuu wa raia. Kwa hiyo msingi wa kesi ni ukuu wa raia, ndio tunachodai kwamba raia ndio mkuu wa mambo yote, kwa raia apate nafasi ya kuonyesha kwamba anaamua juu ya nani awe kiongozi nani asiwe kiongozi katika uchaguzi ambao utakuwa una unyoofu na vile vile unampa nafasi ya kufanya maamuzi.